Katika mkutano ambao umefanyika chini ya wenyekiti wa mawaziri wa nishati na madini wa Tanzania Profesa Sospeter Muhongo na yule wa Uganda Irene Muloni, Profesa Muhongo amesema wamekutanisha wataalamu hao nyanja mbalimbali zikiwemo za bandari, maji, ardhi, ujenzi na uchumi, ambao wanajadiliana jinsi ya kutekeleza kwa kasi kubwa.
Hawa ni wataalamu wamechanganyika. Hili bomba linahitaji kwanza wataalamu wa mafuta. Hili bomba linahitaji wataalamu wa mambo ya ardhi. Hili bomba linahitaji wataalamu wa mambo ya ujenzi. Hili bomba linahitaji wataalamu wa uchumi, wataalamu wa kodi. Kwa hiyo tuseme kila sekta iko humu. Tunao wataalamu wa mambo ya maji, ya bandari, ya ardhi, ya kodi, ya barabara. Kwa hiyo wataalamu ni wengi sana.
Naye waziri mwenzake wa Uganda Irene Muloni amesema anafarijika kwa jinsi serikali ya Tanzania ilivyodhamiria katika kuhakikisha nchi yao ya Uganda inafanikiwa katika kuweza kuwa na bomba hilo ambalo lilikuwa kilio cha muda mrefu cha wadau wa sekta mafuta na gesi nchini humo.
We are also going to construct a refinery at Hoima, and that is going to add value.
Pia tunaendelea kutengeneza kinu cha kusafisha mafuta pale Gurima ambapo tunaongeza thamani ya vinavyosafirishwa, na tuna furaha serikali ya Tanzania imekubali tushirikiane katika kinu hicho cha kusafisha mafuta kwa kununua hisa kupitia ushirikiano baina ya serikali na sekta binafsi.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Sakwisa Mwaifuge wa ITV.